What's up, yeah, this is Nyavuni TV na mimi ni Oswald Peter. Leo niko maeneo hapa Taifa kwa Mkapa ambao leo Young Africans wanaenda kupiga na Al Ahly. Na nimeweza kukutana na mzee wa mashuka wa Yanga, anaweza kutuambia je, mechi hii anaonaje? Mambo vipi brother?
Aise, safi kabisa.
Inakuwaje?
Kama kawaida, kama Kalambwanda, kama nani, kama Ibrahim Bacca.
Bana, mechi hii unaizungumziaje ya leo?
Mimi mechi naizungumzia vizuri kwa sababu tuna uhakika na kushinda mechi ya leo. Yaani leo iwe isiwe, lazima tushinde mechi ya leo.
Kwa nini una uhakika huo?
Na uhakika kutokana na kikosi changu nilichokuwa nacho. Mechi ya kwanza nimemkosa Diarra, leo Diarra ninaye.
Sasa unajua ni kwamba ulipigwa unani na Waarabu na leo umekutana pia na Waarabu japokuwa ni Al Ahly. Wewe unawezaje kuwa na uhakika kwamba kweli unakwenda kumpiga kwa sababu umekupata Diarra?
Mimi naenda kumpiga Mwarabu. Mwarabu siku hizi hana mpira. Mwarabu alikuwepo zamani. Sasa hivi mpira umebadilika. Sasa hivi hatuangalii cha Mwarabu wala cha nani, kwa sababu Mwarabu angekuwa mzuri aliyenipiga asingepigwa na Bamako.
Ehe, kwa hiyo unaniambiaje sasa?
Yani kwamba mimi nyumbani pointi 9 ninazo. Natafuta moja ya ugenini basi.
Kwa hiyo hicho ndio unachokitafuta sasa hivi.
Yaani nachokitafuta ni pointi 9. Pointi 9 tayari nishazipata. Naanza na leo kuchukua pointi 3. Anakuja namfuata yule nani yule pale, naenda kumpiga kwake, nakuja nampiga hapa. Alafu namsubiria yule mpumbavu aliyenipiga goli 3, na kuja kumwambia kwamba zile goli 3 lizipateje. Nataka kuja kumuonyesha kwamba mpira unachezwaje na pointi 3 zinapatikanaje. So kwa vigezo alizonifanyia.
Lakini pia Al Ahly pia amejiandaa na unafahamu kabisa kikosi chake si kibaya, ni kizuri zaidi. Sasa wewe una uhakika gani kwamba kweli pointi 3 anakwenda kumnyang'anya Al Ahly, anakwenda kuziacha hapa kwa Benjamin Mkapa?
Kajiandaa na mambo mengine, lakini sio kwa pointi 3. Kajiandaa na mambo mengine, kabeba kila kitu, kasahau kuja na uwanja.
Ndio.
Hicho ndo nachomche, yani amekuja na kila kitu ila uwanja kasahau kuja nao.
Kwa hiyo unataka kuniambia Young Africans mnajidaia uwanja leo?
Yani leo tu, yani 100%. Ndio maana nimekuambia kwamba amebeba kila kitu, kabeba maji, kabeba nini, lakini kasahau kubeba uwanja. Uwanja kaukuta huku huku. Kitakachomtokea hata sasa siku nyingine atakumbuka kubeba uwanja.
Bana, haya ndio maneno ya mzee Mashuka wa Yanga. Amezungumza kwamba Al Ahly amejipanga lakini amesahau kuja na uwanja. Amekuja na kila kitu lakini amejisahau kuja na uwanja. Tukutane tena wakati mwingine. Mimi ni Oswald wa Nyavuni TV. Asante sana.